Sana, ni kitu kidogo sana. Ziko nyingi sana foundation, nyingine za kweli, nyingine za upigaji, ziko nyingi, but nilivyoisoma, nilivyotumiwa na inaonekana kama ni vile big deal. Ni kitu kidogo tu ambacho inabidi uwe unasaidia jamii, lakini foundation uipati kwa siku moja, sawa? Registration yake it takes time, it takes time like miezi 3 mpaka 6, it depends na ufuatiliaji na jinsi, kuna process nyingi sana kupata foundation. So now hiyo page mliopewa ni account ya Instagram imefunguliwa account ya Instagram ya foundation account, not registered foundation. I'm not jealous. Nishaitaka kufungua foundation lakini nikajiona no, I'm not ready. It was nilikuwa 2016, 10 years, 9 years back. So I'm not jealous. Mimi kasema hata rest ya nisikia hii foundation, hata wewe unaifungua sasa hivi. Ni kama unavyoenda kufungua kampuni BRELA. Sawa, kwa unafatiza unatakiwa uwe na registration, business registration, TN, T number upewe nini, uende ukafanye tax clearance upate business license. Sawa. Sasa kwa nini ni big deal kuwa na foundation? Misleading, always misleading, always kushika ubongo watu, always kushika ubongo watu. Ile kilichofunguliwa ni akaunti ya Instagram inayoitwa foundation. Narudi tena, hashtag msema kweli wa taifa, lakini sio foundation ambayo iko tayari. Kuna program inaitwa NIS, NIS. Ukisearch kwenye NIS foundation ambayo iko registered unaiona ya watu wote Tanzania. Ukiandika Joel Foundation, ukiandika Resty Foundation, ukiandika nani, yani ambayo ipo registered already unaiona kwenye NIS. So you go check iko tayari. Maana ilibidi bidada kwanza atoke, aoge, amshukuru Mungu kwa sababu matatizo yamekuwa less. Umeelewa? Yani hivyo, sio kukimbia na mtandao. Ndio hivi vitu tunaambia watoto wadogo, take a chill pill, take a chill pill. Vielele na vyekemshede, vielele visebusebu, vyekemshede ndio vinawaponza. Niwaelekeze kierere.com. Wewe umekaa polisi, umeenda kuhojiwa, umechoka, ulikuwa umetoka siku kwenye you're exhausted. Ulitoka kufanya launch of your shop, you didn't sleep. Umesafirishwa Dodoma overnight, umeletwa, umekaa ndani. You need to sleep at least, upumue. Okay, simpangii mtu maisha, naongea real talk. Sawa, yote hiyo onyesha kwamba umetoka na nguvu mpya. Usishindane na mimi, mimi ni mshikaji wako. Oi, mimi ni mshikaji wako, sababu mimi nakuambia ukweli. Umeelewa? Mimi nakwambia ukweli, msema ukweli wa taifa.